Naam, karibu tena zaidi kwenye sehemu yetu ya Himizo asubuhi ya leo. Kwa kidocho tu tumekuwa tukiangazia masuala kadha wa kadha, of course tukisonga kwa pamoja, na jana tukapata kujifunza hapo jana kuhusiana na wakati unafika mahali unakuwa disappointed, unafika mahali unafailiwa, unafika mahali mambo yanakosa kuenenda vile ulitarajia. What are you supposed to do first? Tukapata kutambua hapo jana kwamba jambo la kwanza kufanya ni kuhakikisha kwamba umemwabudu Bwana. Tusoma kitabu cha Ayubu 1:20, tukapata pale licha ya habari mbovu alizozipata, he chose to worship God, kumwabudu tu, kumwambia anastahili. Maana hata kama umepoteza vyote na ungali hai, una sababu za kumtukuza Bwana, maana ungali hai. Anyway, tusirudi kule, tuacha tupate kuendelea zaidi. Huyu hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Na niruhusu kwa leo basi, mpendwa msikilizaji, tuweze kufungua pamoja katika kitabu cha Habakuku. Ninasema Habakuki, Habakuku, sawa, kwa raha zako. Kwa hivyo fungua nami katika kitabu cha Habakuki sura yake ni ya 17. Naona Habakuki iko nami pale mistari ngapi? Mstari wa 18, is it chapter 3 verse 18? Mstari wake wa 18, sura ya 3 mstari wa 18. That is Habakkuk. Yes, Habakkuk chapter 3 verse 18. Na kidogo tu niruhusu nianzie mstari wa 17 ndio tupate pale kuelewa vizuri verse 17 and 18. Kwa hivyo basi Habakkuk chapter 3 verse 17 and verse 18. Biblia inasema vipi asubuhi ya leo? Naam, tunapozidi pale tuliachia jana zaidi tupate kujifunza pale. Biblia inasema kwamba maana mtini hautachanua maua, wala mizabibuni hamtakuwa na matunda, taabu ya mzeituni itakuwa bure, na mashamba hayatatoa chakula, zizini hamtakuwa na kundi. Yaani vitu vyote hivyo vitakosekana. Hamtakuwa na maua, mizaituni, mizabibuni hamtakuwa na matunda, taabu ya mizeituni itakuwa bure. Umefanya vitu kitu, yani umejitolea kwa kitu fulani umefanya na kumbe ni cha bure tu. Ushaiona mtu uende ulime shambani, na baada ya kulima shambani ung'ang'ane ung'ang'ane, alafu kipanda mimea ionekane kumbe season hiyo ilikuwa ni mbaya, kwa hivyo hutapata mazao mazuri, mvua labda haijanyesha kwa ya kutosha, au imenyesha nyingi imerudi kusweep kila kitu kwa shamba na kadhalika. Kwa hivyo basi unapata kwamba taabu ambayo unapitia ni bure tu. Umevumilia mambo mengi lakini imekuwa bure tu. Naam. Alafu inasema zizini hamtakuwa na kundi, wala vibandani hamtakuwa na kundi la ng'ombe. Kwa hiyo basi yani hauna wanyama, hauna mifugo ambayo umefuga pale. Kwa hiyo umeishiwa. Naam, alafu mstari wake wa 18 Biblia inasema hivi, verse 18. Walakin nitamfurahia Bwana, nitamshangilia Mungu wa wokovu wangu. Naam, kwa Kiingereza inaweka vizuri zaidi. Inasema kwamba yet I will rejoice in the Lord, I will joy in the God of my salvation. Yani licha ya yote ambayo unapitia, tulijifunza jana kwamba jambo la kwanza ni kumwabudu Bwana. Alafu jambo lingine pale la kuzingatia zaidi, mpendwa msikilizaji, ni kwamba licha ya yote ambayo unapitia, asubuhi ya leo nahisi kuongelesha mtu ambaye ulipatia mtu fedha zako ambazo ulijua kwamba ni savings zako, alikuitisha na kwa heshima ambayo unayo naye ukachukua pesa ambazo ulikuwa umetenga kwa ajili ya kazi fulani, labda zilikuwa za rent, labda ukachukua pesa za biashara, labda ukachukua pesa za mtu bila consent yake na kadhalika. Yani ukiamini huyu rafiki kila ambacho anakuambia, maana unamfeel ni kweli. La kustajabisha ni kwamba umeenda kwa ofisi kutafuta huyo mtu ndio ameweza kurudisha pesa, umepata wanasema walihama. Unashindwa nitampata wapi, simu achukui ama iko mteja tu. Unashindwa nitatoa wapi hela za kulipa deni la wenyewe, na nilimsaidia as a friend pasipokuwa na doa lolote moyoni. Huwa inauma sana. Inanikumbusha wakati mmoja kachukua gari langu, kuna mtu akaniomba tu ile 11th hour, anasema niko na shughuli fulani, nisaidie na gari nikimbilie mahali fulani, na ni rafiki wa dhati. Alipolichukua kaenda nalo, hakufika kule alikokuwa naenda, akapata ajali. Bahati nzuri ama Mungu naye ni mwema kwamba yeye na mwenzake ambaye walikuwa naye na co-driver wake hawakuumia, hawakupata jeraha, lakini gari likawa limeharibika kuharibika, limetoka mpaka airbags na kadhalika.
Na mwenyewe akasema hamna tatizo, I'll deal with it, nitashughulikia. Kweli kushughulikia, akasema kwamba ataitengeneza. Kakaa muda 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 muda, si kwamba alikosa hela mwanzoni, lakini akafika mahali, in fact alikuwa amesema nitakulipa hizi pesa ununue gari lingine. Hakulipa wala ndururu wala kutengeneza gari lenyewe. Nikajiuliza, mbona Mungu alikuwa wapi? Kwani Mungu hukuwepo yakifanyika yote hayo? Lakini yote hutendeka kwa wema. Sijui ni yepi labda Mungu aliniepusha nao zaidi. Angeaga dunia je? Maana singetaka age. Lakini la kushangaza ni kwamba alifika mahali akawa amekataa tu, yani sijui ni shetani aliingilia, sijui, akakataa. Maandiko yanasemaje unapopata na hali kama hii, mpendwa msikilizaji? Wewe ambaye unanisikiliza, labda umefanywa hivyo, labda kuna mtu ulimkopesha, labda kuna mtu ulifanyia jambo, lakini umefika mahali amekutenda ubaya, labda umefika mahali umefanya kazi kwa uaminifu, lakini umepata barua, we regret kwamba umeachishwa kazi, kwamba kampuni haiwezi ikakuafford at such a time. Umefika mahali umefanyia mtu kazi, lakini wakati alipokufuta kazi anakufukuza, ni kama hukuwahi msaidia chochote, ni kama we ni saitani mwenyewe. Unasikia machungu ndani mwako. We ni mjakazi pale nyumbani, umejitolea kwa watoto wake, lakini ndio huyo anakufuta tu bila sababu haswa, ama bila kuprove uvumi ambao aliusikia. Unasikia kuumwa moyoni, inaumiza zaidi. Ulikuwa kwenye chama mahali mtu akakwambia, kuna chama nzuri hapa. Hey, mama, kuna chama hapa, hii chama watu wanaunda hela hivi. Ukakimbia ukaenda kwenye hiyo chama, mkaekeza pesa, kumbe ni scam. Pesa zikapotelea pote. Pesa zenyewe ulikuwa umekopa mahali ukijua kwamba sitapata faida, na mengine mengi tu. Kwa hivyo unapata una machungu. What are you supposed to do at such a given time? Je, ni hatua gani unastahili kuchukua? Wewe ambao unanisikiliza unasema, Victor, mimi ndio huyo. Mama, umekuwa mwaminifu zaidi kwa mume wako. Kila ambacho unaletewa ni kwamba kuna mwanadada mwingine hapo kando ni mjamzito, na anasema ujauzito huo ni wa mume wako. Unasikia uchungu. Yaani mtu uliyemwamini unakaa hapo. Hata mtu akikwambia mume wako ako hivi, anamwambia acha hizo. Mume wangu afanyangi hivyo, hawezi, ni mwaminifu sana. Lakini unasikia msichana anasema ni mjamzito ya mume wako. You know, hawezi kuwa na kichaa aseme ni mjamzito na hajawahi husika kwa tendo la ndoa, hata kama si wake, si ujauzito si wake. Hawezi kuwa kichaa aseme kwamba ana ujauzito ambao sio ujauzito wa mtu ambaye hajawahi husika naye kwa tendo la ndoa, unless shetani tu. Lakini basi unafika mahali inauma, kitambo juu kweli inauma. What are you supposed to do at such a time? Biblia inasema kwamba licha ya hayo yote, mpendwa msikilizaji, katika kitabu hicho katika lugha ya Kiingereza pale inaweka vizuri, inasema kwamba yet I will rejoice in the Lord, I will joy in the God of my salvation. Licha ya yote unahitaji kurejoice. Siri ni kuwa na furaha ndani ya Yesu ambaye anapeana vyote. Na unaweza ukawa umekosa hiki, umekosa kile, lakini Mungu anakupangia njia nyingine pale kando. Mungu ni mwaminifu. Yes, licha ya yote, yet I will rejoice in the Lord. Kwa hivyo sijui ni lipi ambalo wapitia asubuhi ya leo. Let that yet be your portion, that yet I will rejoice in the Lord. Mke wangu amenifanyia hivi, mume wangu amenifanyia hivi, yet. Watu wangu amenifanyia hivi, wazazi wangu amenifanyia hivi, yet. Mchungaji wangu ambaye namwamini sana, tumekaa naye miaka mingi, amenifanyia hivi, yet I will rejoice in the Lord. Ni wakati uchague kuwa na furaha ndani ya Yesu. You know, ushaifika mahali hauna kitu, hauna pesa, alafu mtu anatokea kule anakuona una furaha mpaka anakuja anakuambia, si unikopeshe shilingi 20,000, kuna pesa natarajia nitakulipa. Wote wanatarajianga tu pesa, sawa, sijui ni kwa imani ama ni cha ukweli, lakini ushaiambiwa hivyo. Na la ajabu anakuambia niko hapa, kuna kitu nafaa ni buy, niko hapa na 5000, niongezee 20 nitakupatia next week. Anakuambia, na hata hiyo 5000 ako nayo, ako better, maana wewe mwenyewe uko na 200 kwa mfuko. Kwa hivyo unashindwa huyu, but yet naamini kwamba anakuja kwako kwa sababu hiyo siri ya yet I will rejoice in the Lord iko nawe, kwamba unafurahia mpaka mtu anafikiria una mali yote, una pesa, una central bank kwako na huna kakitu. In fact unaishi from hand to mouth, lakini mtu anakuja anakuambia nikopesha hela fulani. Kisa na maana ni kwa sababu anaona vile ambavyo una furaha. The joy of the Lord is my strength. Wow.
Mungu akuonekanie mpendwa msikilizaji. Kwa ajili ya muda niruhusu nifike tu pale, lakini licha ya yote nataka ukiri kwa kinywa chako kusema kwamba yet I will rejoice in the Lord. Tamka kile ambacho wapitia, labda ni ukosefu wa fedha, ishu za kindoa, ishu za kihuduma na kadhalika, kikazi. Licha ya yote, yet I will rejoice in the Lord. Pata furaha ndani ya Bwana. Mungu akupe amani, akupe kibali chake, akupe ushindi, maana katika yote we are more than conquerors in Christ Jesus. Amen. VMM kipenda Victor Mandala, Mungu akutende wema. Yet I will rejoice in the Lord. Shalom. Amani ya Bwana. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.